Mwana FA, kwamba leo hii mmeingia katika kamati hii kuweza kujadili masuala mbalimbali baada ya kutoa hoja bungeni. Kwa kulinganisha mifumo ambayo inatumika hapa Tanzania, mara kwanza ulikuwa mfumo si rafiki sana kuweza kukusanya mirabaha hii kutokana na kazi zenu. Unadhani hii itakuwa suluhisho kwa kwenu nyinyi sasa kuweza kuhakikisha mnapata haki yenu kutokana na kazi zenu zikiwa zikitumika katika maeneo mbalimbali?
Nafikiri hivyo, na imani kubwa na hata hisia za chini kabisa ya moyo wangu zinaniambia hivyo. Na ni kweli mfumo haukuwa rafiki sana, kulikuwa na malalamiko mengi, kulikuwa na mianya ya wazi, mengine ya kimfumo lakini mengine ya kibinadamu, na unaweza kusingizia kwamba ilikuwa ya kimakusudi, lakini ikawa inawanyima wabunifu wengi haki zao ambazo walitakiwa kuzipata. Mimi binafsi naamini ningeweza kuwa nimekusanya na nimesaidia serikali kukusanya hela nyingi sana kupitia kwenye mziki wangu kwa miaka yote hii, kama kila kitu ambacho nilitakiwa kuwa nakipata kingekuwa kinakusanywa sawa sawa, kama ambavyo tumesema na kama ambavyo mchango wangu kwenye bunge kwa wakati wa bajeti ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Sheria ya hakimiliki na hakishiriki ni sheria ya mwaka 1999, sheria namba 7 ya mwaka 1999. Kwa hiyo mwaka huu inakwenda kuwa na miaka 23. Kwa hiyo toka wakati mimi naanza kutoa wimbo wa kwanza, hii sheria ilikuwepo. Shida ilikuwa kwenye implementation yake. Na sheria inafanya vitu vingi ambavyo vyote vilikuwa havifanyiki. Kwa hivyo naamini kwamba sasa hivi serikali imeamua kabisa kwamba bwana, hili jambo liishe. Malalamiko yamekuwa mengi na ya muda mrefu, na sio malalamiko ambayo yako nje ya uwezo wa kibinadamu kurekebishika na haki ikapatikana. Kwa hiyo imeamua kwamba hili jambo liishe na haki za wasanii hawa zipatikane, na kama kuna lolote ambalo serikali inatakiwa kukusanya, basi safari hii ndio ya kwenda kukusanya. So na imani kubwa.
Lakini licha ya hivyo, nyinyi wasanii hususani wa mziki wa kizazi kipya mmekuwa na mwitikio mdogo sana. Mara ya kwanza COSOTA aliitisha hivyo hivyo kupokea maoni, hamkutokea. Hata leo kuja kuangalia hapa kwa wale ambao kama ni icon ya Bongo Flava hawapo, na hao ndio pengine miongoni mwa wanaolalamika sana.
Hiki kitu kwanza nikuambie kaka, hakikuanza leo kufanyiwa makusanyo ya maoni. Ni kitu cha muda mrefu. Mimi binafsi nimesoma maandiko ya wataalam kadhaa na kwa miaka, na najua kabisa nini ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika. Sasa copyright sio kitu rahisi sana kiasi kwamba kila mtu awe na maoni. Yaani watu wengine pengine hawajui namna inavyotakiwa kufanya kazi, lakini hawapati wanachostahili, lakini hawajui pia namna ambavyo inatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo sisi wengine tuko kwa ajili yao na tunawawakilisha wote. Wewe usiwe na wasiwasi, hii iko under control. Na kila kitu kilikuwa kimeshasemwa. Tunachofanya ni kuongeza maoni na kuwapa watu uhuru na demokrasia ya kwamba kama kuna maoni mengine na wao wanayaona, kila mtu aje ayatoe. Sasa sio swala la udikteta kwamba kila mtu lazima aje. Kama mtu hana maoni anaweza tu kukaa nyumbani, ama anaweza kuwa amechangia kwenye website huko hapa ama kwenye application. Sitaki kumlaumu mtu yoyote. Ratiba pia zinaweza kuwa zimewabana tu. Mimi sina wasiwasi wote, lakini nikwambie kwamba hiki kitu kiko kwenye mikono salama. Kuna baadhi yetu sisi tuliopelekwa kama askari wa miamvuli mbeleni, tutaifanya hii kazi kwa moyo mmoja na ufahamu wetu kuhusiana na mambo haya, hasa jambo hili la kimiliki sio mdogo kabisa.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata Kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.